Mtoro TV.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا. معاشر السعادة، أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا رب. إما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: إما سوف ننتقل إلى قوله حبيبنا محمد في حديث مؤجز المبنى ولكنها عظيم المعنى. واسمع إلى هذا الحديث واسمعوه بآذان القلوب قبل آذان الجوارح لنتعظوا بها ولنأخذه عبرة. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ifahamike ya kwamba waja wake Allah hawajahusiana jambo zito na jambo kubwa na jambo la thamani kama kumcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma maudhui ya khutba yetu ya leo tutachukua katika miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad, hadithi iliyokuwa fupi paseji yake, lakini tukiichambua maana yake ni pana endelevu. Na mtambue ya kwamba miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume Muhammad, maneno yake siku zote yanakuwa madogo, miujiza ambayo amepewa tofauti na mitume wengine waliokuwa kabla. Tilka rusul faddalnahum ba'dahum ala ba'd, kila mtume ana mambo yake. Miongoni mwa mambo yake Mtume Muhammad, maneno yake ni mu'jazul mabna, ni madogo tu, walakinaha adhima almaana, lakini yana mambo mazito. Na hivi ndo walivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Hata siku hizo mmoja kati ya mabedui akapata taarifa yupo bwana mmoja anaitwa Muhammad, maneno yake ajib ajab. Akamwendea ili akapate kusikiliza maneno ghali ya Bwana Mtume. Lakini alipofika nyumbani kwake akamkuta Mtume mara alala chini. Alidhani pengine akiingia katika nyumba atamkuta anajaa nyumba nzima peke yake. Akamtizama kisha akamwambia, ya Rasulallah, ausini, naomba unipe kidogo nasaha. Sasa Mtume alikuwa akimpa mtu fatwa kutokamana na vile alivyo, kwa sababu miongoni mwa daraja zake huwa yaalamu ma fi nafsi, yeye yuatambua kile kilichokuwemo ndani ya roho yako. Hii miujiza yake, na haya yamethibiti, hayana mashaka. Abu Sufiani alichelewa sana kusilimu, na akasilimu tu kwamba tutafanyaje, lakini imani haikuwa imeingia sawa sawa. Mtume anajua huyu mwenzangu anasujudu mbele yake. Abu Sufiani kashika shavu lake, anasema da, huyu anasujudu mbele yangu, angejua nisivyompenda. Ya rate ningepata majeshi ya Kisra, wallahi ningeitoa roho yake Muhammad katika sijida. Bwana Mtume anamaliza sala yake akitoa salamu, Anakuja anamkuta Abu Sufiani yupo katika mawazo tawila alfikra. Mtume akamgusa katika bega lake akamwambia, idhan yakhuziyaka Allah, ndugu yangu, kama bado unawaza ujinga huu, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha zaidi ya hivyo. Akashtuka Abu Sufiani, ina maana tunawaza wote na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo culture yako, tamaduni yako, ukiwa mbabe, ukiwa mkorofi, ukimuuliza Mtume fatwa, tayari ashakufanyia x-ray, anajua fatwa gani itakufaa. Akaja bwana mmoja asema, ausini ya Rasulullah, nipe usia. Mtume alimwambia maneno kama matatu tu, la taghdab, la taghdab, ibaratun an nutqin bi arfa ahrufin, herufi nne tu hizo za Kiarabu, la taghdab. Yule bwana akasema, jinsi nilivyosimuliwa sifa zake, upeo wake, huyu nahisi kuna mambo yanamshughulisha. Usia gani huu? Wacha leo nisiondoke, kesho nimtafute tena anipe maneno. Kesho akamwambia, ya Rasulullah ausini, nipe usia. Mtume akarudia lile lile ya jana, la taghdab, usiwe na hasira. Akasema huyu bado. Kesho akasisitiza, sasa mimi leo hapa kwako naondoka, naenda mbali, sirudi tena. Ausini ya Rasulullah. Wanasema faraddada miraran, akarudia mara nyingi, ni usie ndugu yangu. Mtume asema, wa madha qultu yawman qabla al-ams, juzi nilikuambia nini? The day before yesterday. Na yesterday nilikuambia nini? Na leo nakuambia yale yale, la taghdab, usiwe na hasira. Yule bwana akasema usia wenyewe utakuwa huu huu, sijui maana yake nini. Kaenda zake nyumbani. Sasa Waarabu walikuwa wana tabia, kitu kidogo tu wakipigana, yani adna sabab li auhal asbab yuharibu ba'dhum ala ba'dhin, wakishambuliana kwa visa vidogo. Sasa yule bwana siku moja ukoo wake ukaandamwa, ukachokozwa na ukoo fulani, na yeye ni shujaa katika ukoo wake. Basi watu wake wakaja kumpampo, wakamwambia watu fulani wametusemea hivi hivi, hawatujui kwamba tuna mtu shujaa kama wewe? Basi fanya mpango twende tukamshambulie na kadhalika. Yule bwana akaingia ndani akavaa kwa hasira alizokuwa nazo, tangulieni na kuja sasa hivi. Ile kufika mlangoni akakumbuka neno tukufu la Bwana Mtume, la taghdab, usiwe na hasira. Akasema hebu ngoja leo nione itakuwaje, acha niache hasira. Wazungu wasema anger is rose, hasira hasara. Hebu nione nitaepuka hasara gani. Akafunga mlango wake akalala na familia yake. Jamaa zake wakaenda wakapigana, wakapigwa hasa mpaka mtu kapoteza viungo vyake, kakosa jamaa zake, kakosa wazazi wake, kaacha wajane na mayatima. Wanaulizana, kwa nini leo hali imekuwa hivi? Kwa sababu shujaa yetu mtu fulani hajaja. Kwa nini hakuja katika vita? Hebu tumfuate. Walivyofika wanamwambia, kwa nini hujaja katika vita? Vita vimetia hasara kwa sababu ya kutokuja kwako. Akawaambia Waarabu, hasa mnachogombania nyinyi ni nini? Hasira hizi faida yake ni nini? Nilimtembelea mtume wa Waislamu juzi, alinihusia akanambia, la taghdab, usiwe na hasira. Na leo nikasema hebu nione yale maneno yake madogo, lakini yana faida. Wallahi, nilivyozuia hasira zangu, sikupoteza viungo vyangu, sikuacha mayatima na wajane, sikubali. Narudi tena kwake nikalete shahada. Na huyu ashhadu an la ilaha illa Allah wa annahu huwa rasulun min Allah nabiyun muayyadun min Allah. Huyu si mtu wa kawaida, amenifundisha jambo la taghdab. Kwa hiyo ukiona hadithi ya Bwana Mtume, fungua kabisa masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Anasema Sayyidina Rasul katika mada yetu fupi, iyyakum bikhudhara'i diman. Qila wa man khudhara'u diman ya Rasul Allah? Faqala alhasunati min manbati su, au kama kala alayhi salatu wassalam. Anasema Bwana Mtume kutuonya sisi Waislamu, anasema jiepusheni Waislamu Kuchuma zile mboga za kijani zina rutuba, mchicha mzuri ule, lakini yala alasaf zimeotea jalalani, mboga mzuri. Nini maana yake? Wanawake wazuri, wanawake warembo, wanawake wanaovutia, lakini wametokea koo mbaya sana. Ulama usuli wanasema ukienda mguu mosi mguu pili, unaenda kutafuta mke, tizama ghusnan wa mambatishi, yale matawi ya miti na mzizi wake, kwa sababu ile sehemu ya kuoa pengine ndo sehemu ya kujitengezea maisha yako, au ndo sehemu ya kujiharibikia maisha yako, na wengi wameharibikiwa ishu ya kuoa mke. Na Mtume akasema takhayyaru linutaifakum inna irqa dasasin, pia chagueni sehemu ya kuweka zile mbegu zenu. Kishipa kina nguvu, asli haipotei. Unaweza ukampata binti ni waliya khafifa takiya, sharifa wa aina yake kwa ibada zake, lakini kaka zake ni walevi, baba zake ni washirikina. La shak, wanawazuoni wanasema hakuna wasiwasi, una uwezo mkubwa ukapata watoto walevi wakachukua tabia za wajomba, japokuwa mama yao ni mwema. Kwa hiyo yule mtoto mwema hatafutwi kwamba upo ndani pale na mke wako tunatafuta mtoto leo. Wanasema zile siku za murawida, zile siku za kutafuta mke pale pale ndo unamtafuta sheikh au unamtafuta teja au unamtafuta kibaka, pale ndo unapotafuta mtoto pale. Ni jambo moja muhimu sana. Hamuioni Qur'ani Bi Maryam alivyokuja ni mjamzito, asema ya Maryam, ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Hii mimba ya wapi? Tunamjua mzee Imran hakuwa mzee muovu, wala mama yako si muasherati. Hizi tabia umetoa wapi? Wanatizama ile asli. Mwanamke ni kitu muhimu. Wanawachuoni walipita katika nyumba ya Imamu Malik, wakakuta katika mlango wa nyumba yake alikuwa ameandika walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah. Walaula, hizi ni proverbs, methali fulani fulani watu wanaandika mpaka kwenye magari, inna Allaha ma'as sabirin, hasbunallah wa ni'mal wakil, mengi. Hadha min fadli rabbi, japo hatuendelea liyabiluwani aashkuru am akfur. Na Maliki akaandika walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Maliki akaulizwa, nini lengo lako kuandika aya hii katika nyumba yako? Akasema, baiti jannati, nyumba yangu mimi Maliki ndo pepo yangu. Waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar, na asopata furaha pale nyumbani kwake kwa yule mke alomtafuta mwenyewe, hana sehemu nyingine ya kupata furaha. Waman lam yuhibbu ahluhu, na asopendwa na ahali yake pale nyumbani pale, hakuna mtu mwingine atakayempenda nje. Na kama wanakupenda, wallahi wanakudanganya, kuna kitu wanakitaka. Otherwise ni maarufu, otherwise utakuwa ni mwanawazuoni, otherwise una pesa, na ukikikosa kitu hicho watakuwa hawakupendi tena. Vipi nyumba zetu zitakuwa pepo ya dunia kama nyumba ya Imamu Maliki malayina almuslimin? Alikuwa akienjoy, alikuwa akisema izhad fi dunya azuhdu fil qalbi, nyongo ya dunia ni moyoni. Nikipata mke mzuri nachukua, nikipata kipando kizuri nachukua. Azuhdu fil qalbi. Vipi nyumba zetu zitakuwa kama nyumba za Imamu Malik? Ulama wameorodhesha sifa chafu mno, 15 awsaf au sifa 10 kwa lugha nyingine, chafu mno za kina mama, na wakatoa notes na indhar, mke wako asiwe na sifa 10 wala 2. Akiwa na sifa moja katika hizo sifa hizo chafu za kina mama, nyumba yako itakuwa hufru min hufari niran, itakuwa moja kati ya mashimo ya moto. Na kama mke wako hana sifa hizo hata moja, nyumba yako itakuwa jannatun firdausi wa riyadhiha, Itakuwa ni miongoni mwa mabustani matukufu ya pepo. Na Mtume akasema min saadati lmumini wa min shiqawati lmumini thalathat bi thalath. Kuna mambo matatu ya muumini ya furaha na kuna mambo matatu ya muumini ya huzuni. Ima mambo matatu ya furaha ya muumini, Bwana Mtume akasema mar'atun saliha wa markaban saliha wa baitun saliha. Mtu apate nyumba nzuri, apate kipando kizuri, lakini ampate mke mzuri. Imma miongoni mwa matatizo ya muumini, mar'atan su wa baitun su wa markaban su, ampate mke mbaya, apate gari mbovu na apate nyumba mbovu. Hebu tuwataje wanawake wachache kwa kufanya istimbath katika ahadith. Tunafanya istimbath. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah, tumempata mwanamke mmoja miongoni mwa malunina, anaitwa Atharthar. Ni pale Mtume asema wa inna abakum ilayya wa ab'adukum anni manzilatan yawma alqiyamati athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikuna thalathatu asnaf. Wa mwanzo ni wanawake watatu hawa, na sio nia yangu Waislamu kutia ugomvi kati ya mtu na mke wake. Kaja maksudi kazungumza madhaifu ya wake zetu, na mimi pia nina mke, na kama mke wako hana sifa zile, basi mke wangu atakuwa na sifa hizi. Lengo tunataka kutengeza. Ndugu zangu, sifa ya mwanzo ya mwanamke ni mwanamke anaitwa atharthar. Man tharthar? Ni mwanamke ambaye kathirul kalam, ana mdomo mchafu, ana maneno mengi ya ajabu. Atharthar ukimpata kama mke wako ni tharthar, ndugu yangu Muislamu, huwezi kupata usingizi na utakonda na atakumaliza hasa. Akichefukwa huyu, hatizami huyu ni mkwe, hatizami klasi ya mtu, na huyu mwanamke ni wa motoni, ni wa motoni kwa sababu maneno yake machafu. Mtume aliuliza an fulana jaratuna, tunaye mtu fulani jirani yetu, bibi fulani, naharan fi siyaman wallaylan fi qiyaman qawaman sawama, mchana kutwa wamefunga, usiku kucha kiamu lail na majuba yote, walakinaha atharthar, lakini mdomo wake mchafu kucha kutwa, kuudhi jirani zake, kumuudhi mume wake, kumuudhi mkwe wake, kuudhi majirani zake. Mtume akasema hiya finnari la khaira fiha, huyo anakwenda motoni, hana kheri. Mmoja alikuwa tharthar, akamsomea risala mume wake mpaka akamwambia, wallahi nina uwezo wa kukutukana masaa 2.5 bila kutia zuri hata moja, mpaka maji ya Maka asikutwahirishe kwa matusi atakayommiminia. Akianza huyu hulali. Kama umempata mwanamke huyu, we mwenyewe ni shahidi wa nafsi yako, unatamani angalau hutuba hii kama angesikia vile. Mwanamke namba 2 anaitwa Ashaddaq. Ashaddaq anafanana na Tharthar, lakini yeye Shaddaq tatatawalu ala alkalam, kazi yake yeye kudandia juu ya maneno, sio maneno mazuri, maneno mabaya, maneno machafu, maneno ya umbea. Ashaddaq. Na ameitwa mutashaddiq kwa sababu ulama wanasema hata akizungumza ule mdomo wake anaubebedua, anaubadilisha. Hii ni dalili ya shari. Ulama wamekataza, muonye mke wako asiwe na tabia hizo. Wanasema Ashaddaq kazi yake akifika pahala akiwakuta watu wanamchafua mtu, wanamzungumzia, anawablock. Haikuwa hivyo jamani, yule alikamatwa, yule alikuwa akimbaka mbuzi siku ile, ilikuwa hivi. Anaitwa chiriku katika maskani. Haya basi, we nenda kesho utuletee hizi habari zilianzaje, kisha zilimalizika. Alafu Shaddaq wanasema ile kuongea kwake kumetiwa aibu, kwa sababu akikosa la kuzungumza, wallahi anazungumza mpaka habari mbaya za nyumbani kwake. Jana mambo yalikuwa mengine, shoga yangu. Wapi? Nyumbani kwangu. Na nani? Na mume wangu tena, na nani na nani. Akajiona hodari kabisa. Uwe na udhaifu kidogo, mtaa wa sita utasikia we huna nguvu za kiume. Kashapeleka Shaddaq. Mtume asema sharra nnas manzilatan yauma alqiyama, mbaya wa watu siku ya kiyama ni mwanaume ambaye yufdhi ila almar'a, Au almar'a, ni mwanaume ambaye atakayemwendea mkewe au mke atakayeendewa na mumewe. Thumma yanshuru sirran akhar, kisha kila mmoja akaweka siri za mwenzi wake, kile kinachofanyika ndani. Ukisikia maana ya nyumba, ipatikane sakf, bati, zipatikane kuta, sajati, kapeti. Lakini kuna watu hawana nyumba. Kama ana nyumba, bati lake mbingu, make kikisemwa kitu ndani tu, mtaa wa pili unakisikia ameshakitoa mke wako. Ana haja gani mke huyu? Mwanamke namba tatu anaitwa mutafaihik, na masahaba pia walikuwa hawamjui. Qad bayyana lana Rasulullah, Mtume akaweka wazi asema hiya mutakabbir ala kalamiha, ni yule aliojaa jeuri na majivuno na kibri na kedi katika maneno yake. Anamwambia mtu maneno mabaya, maneno ya kumuudhi mumewe, kisha baadaye anakaa pahala na kujisifu, nimempasha fulani, nimemrusha roho fulani, leo baba fulani nimempa sawa sawa yake. Akajiona hodari, kumbe kajirusha roho mwenyewe, kajipasha mwenyewe, kwa sababu atakuwa mbali na Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Ama mwanamke namba 4, ulama wanasema ni annan. Al-annana hiya kathiratul anin, ni mwanamke ambaye haishi kuugulia ugulia mbele ya mume wake. Naomba chakula, sijiwezi, hali yangu ya homa, tizama pale mvunguni utakipata mme wangu. Yetanina tu kuugulia. Haya si mapozi. Na wapo wanawake kila siku wanaumwa maradhi ya kujisikia sikia, mimi sijisikii vizuri, akisikia tu kitu anana ndo tabia yake. Fulani ana pressure, hata mimi nayo. Ukisema tu kichwa, mimi ndo kabisa tokea juzi kimenikamata kichwa hiki. Huyu ni anana, anasumbua sana. Lakini mwanamke hatari anayekuja namba ngapi? Namba 5, anaitwa Hannana, hiya tahina kulla hin. Ulama wameshika vichwa, anasema nyumba ambayo anapatikana mwanamke huyu, hiyo nyumba ina matatizo makubwa. Hannana ni mwanamke aliolewa zamani, kisha akafiliwa na mumewe au akaachika, ukaenda kumuoa we ndugu yangu Muislamu. Sasa Hannana ukimkamata huku asema, wewe wanishika huku, fulani alikuwa akinishika hivi. Ukifanya hivi, fulani mwenzio alikuwa akifanya vile, wewe unafanya hivi. Ukimpa hiki, sasa ndio umenipa nini? Wallahi marehemu mume wangu alikuwa akini, anashindwa kuelewa haya maisha mapya haya. Ukimpeleka Kariakoo angalau kwa mwezi, twende nikutoe out my wife, angalau ukapate nguo mbili tatu. Ambia we shopping kwa mwaka mara moja, kwa mwezi mara moja. Mwenzio kila wiki akitutoa sisi out, we nini wewe? Hata kama ana watoto anapotea njia ya malezi. Watoto wa mume huyu wana penzi lake na watoto wa mume yule wana penzi lake. Utafikiri hiya tuhibbu hubbu maadhi, kama penzi lililopita analitaka yule mwanamke. Huyu ni kisirani, huyu anachosha. Hatimaye mume anamshindo, anamwacha, anaenda pahala pengine, analeta tabia zile zile, anaachwa. Mwanamke mmoja kashapata vyuo 12, kisha anasema mimi nina bahati ya ndoa. Hiyo sio bahati dada yangu, huo ni mkosi wa hali ya juu kabisa. Huwezi kudumu katika ndoa yako. Mwanamke mwingine anaitwa Almannana, aliosimuliwa ndani ya Qur'an, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ni mwanamke ambaye akikufanyia kitu kidogo tu ukimkera na kusimulia, we baba fulani ndo wakundharau mimi hivi leo, we unandharau, ulikuja hujui kuvaa, umekwisha kwisha kazi. Na kama kakunulia kitu saa nyingine anakuvua, naomba hilo koti vua, alafu we vua afu ondoka zako. Ndio maana watu ile sifa ya kumuoa mwanamke mwenye uwezo watu wanaogopa, kwa sababu manana ni wengi sana. Umemwona Sheikh Othman ile hutuba akitoa, umeona ile kofia iking'ara, ile nilimnunulia mie. Kuna watu Mwenyezi Mungu asema la tubtulu sadaqatikum bil manni wal adha. Tumalize wanawake wawili kutokamana na muda. Mwanamke mwingine anaitwa Al-Mukhtalia. Sijui nani kasalimika na mwanamke huyu Waislamu. Al-Mukhtalia ni mwanamke ambaye kila saa yeye kazi yake kujiengua kwa mumewe, kitu kidogo tu, nipe talaka yangu, na kuambia utaniacha. Na sijui nani hajadaiwa talaka, na wewe umependa kupita kiasi, ndugu yangu Muislamu, unaniacha uniachi? Hii talaka yahtazu arshu rahman, jamani, inatingisha arshi ya Mungu. Na hata wewe baba, sio njia nzuri. Kitu kidogo nitakuacha, nitakuacha. Tumia njia nyingine, si ustaarabu.
Sio ustaarabu kutishiana amani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Almukhtalia analaanika, ndugu yangu Muislamu. Lakini mwanamke mwingine anaitwa Alhaddaq. La haula wala quwwata. Inshallah tutakoma hapa, lakini tukipata fursa pengine Ijumaa ijayo au baada ya sala, inshallah tutakamilisha wanawake hawa ili tujue nini tufanye. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturekebishie wake zetu insha Allah. Tunamwomba Allah awahidi kina mama. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tulimtaja mwanamke nambari moja tukasema atharthar, mwenye maneno mengi sana, na tumeona athari zake. Lakini tukamtaja mwanamke ashaddaq, anayedandia maneno, na tumeona balaa lake. Lakini pia tukamtaja mwanamke mutafaihik, alokuwa na kibri na majivuno katika maneno yake, mwanamke mfedhuli. Lakini pia tukamwona mwanamke annan nambari 4, ambaye haishi vituko vya kuugulia ugulia kwa yule mume wake. Lakini pia tukampata mwanamke namba 5, hanana tahina kulla hin, aliolewa zamani. Ndio maana kumbe kuna umuhimu wa kuwapata pia wanawake wari, kuna umuhimu mkubwa sana, na masala kama haya yamesisitizwa. Kimpata mwanamke bikra, na wanawake wa peponi wote hakuna thayib, wote ni bikra. Inna ansha'nahun hunna insha'a, kisha faj'alnahun thayib la faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin. Nenda katika suratu Waqia, kuna asnafu thalatha, kundi la watu wa peponi. Kuna wanawake wasafi waliokuwa mabikra, waliokuwa wali kabisa. Lakini tukampata mwanamke namba 6, Almannana, msimbuliaji kwa atakachokufanyia, lakini si mwanamke peke yake, na hata wanaume wana tabia hiyo. Tukampata mwanamke nambari 7, Almukhtalia, kudaidai talaka. Na wewe ushapenda kidogo tu, sasa mimi naona bora uniache. Na mara nyingine kina mama wazinduke, wallahi haya hayatoki moyoni mwao, bali saa nyingine anajua akikutajia talaka utachanganikiwa, umpe kile ambacho anakihitaji, kumbe anapoteza imani kubwa iliyokuwepo katika nafsi yako. Na hata we, kuna baadhi ya mijina dume hajaona njia ya kumkanya mkewe akae katika control, ni kilima cha talaka, kwamba kujionesha yeye ni thamani, nitakuacha, lakini hana nia ya kuacha hivyo, nitakuacha na kuambia. Sasa unavyosema vile, wallahi hujengi, unampa hata taki ya nafsi yule mwanamke, anajua hapa hakuna maisha, one day yes, mimi siku anshachoka kuachwa, basi mimi naondoka. Tafuta muda, nisikilize Muislamu, wallahi tafuta muda uwe unakaa na mkeo, mfanye meeting fupi, mwambie wife, hebu niambie mambo yote mazuri ninayokufanyia unayapenda nipate kuongeza, lakini pia na yale ambayo nakuudhi na kudhulumu huyapendi, natumia katika kauli, tumia fursa hii niambie. Jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu linamuona, lakini lenyewe haliwezi kujiona mpaka litumie miratun, litumie kioo. Kwa hiyo na mimi nasema don't complicate yourself, usijikubali mwenyewe. Unaniambiaje mke wangu? Pengine nitachemsha. Mmoja alimwambia mke wake, mke wake akamwambia, basi mume wangu, mengi unayoyafanya ni mazuri kwangu, lakini kuna jambo moja unaninyima raha ya mapenzi. Kidogo tu tukikasirika, talaka. Tubadilishe hii system, si nzuri.
Almukhtalia. Utaupata wapi muda wa kukaa kuzungumza naye mkeo na kati we si mume bora? Unajua kwa nini we si mume bora? Kwa sababu kitaaluma na kitaalamu wanazuoni wametupikia maneno mengi, wanasema kwa siku moja 24 hours mwanaume anazungumza maneno 6,000, na hapa kajitahidi sana, ni kiwango cha juu, maneno ya 6,000 kazungumza. Lakini mwanamke kwa siku 24 saa anazungumza maneno 20,000, na hapo kapunguza, hapo kapunguza. Na katika hayo maneno yote 20,000 mengi sana, hakuna pointi hata moja, mengi ni porojo, ni kuporojoka tu, ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Ukimwona katoka pahala kaenda kusengenya. Sasa wanaume wengi huwa hawataki kusikiliza porojo za wake zao, hawataki kusikiliza porojo za wake zao. Wanaume wanataka pointi, sema haraka chapchapu, unasemaje? Maana mwanamke ataanza porojo, unajua we mume wangu hushauriki, unajua we kisirani, nakuambia we huambiliki. Sasa tatizo nini? Ndio hivyo mambo yako hivyo hivyo, huambiwagi, ndio maana nini? Mwisho anazunguka, wamekuja TANESCO wamekata umeme. Sasa kwa hiyo mke wangu umezunguka kote, umeshindwa kusema tu umeme umekatika. Hizo ndio porojo. Sasa wanaume wengi hawataki kusikia hizo porojo. Sasa ulama wanasema mwanaume bora na mwanaume hodari ni yule anayetoa muda wa kusikiliza porojo za mke wake. Na kama huna muda wa kutoa kusikiliza porojo za mke wako, basi wallahi wapo wanaume wapo tayari kesh nakdan kusikiliza zile porojo za mke wako. Watatoa muda, japo kwenye basi pale kwenye daladala, japo ofisini, ataongea mke wako pumba, unachekesha kweli, japo hayachekeshi, na watamchukua huyo. Huna muda wa kuzungumza naye, huna muda wa kushauriana naye. Unajua mwanamke ni jambo moja muhimu sana. Kwa hiyo mwanamke hatari ni mwenye kudai talaka. Lakini pia mwanamke namba nyingine haddaq, ni mwanamke la tudimu nadhar, hatosheki na mumewe, kila anachokiona katika ulimwengu anakitaka. Kuna baadhi ya wanaume wamepata kasumba hiyo, anaogopa kumpeleka mkewe mpenzi kwa jirani, kwa sababu akifika kwa jirani akiona kabati basi hatutolala. Si tuna vikabati, sisi tuna vikopokopo, liko kule. Wallahi wenzetu wamejenga, mimi nimeolewa na mume suruali, unandhalilisha hivyo kila siku, wewe huna mpaka lini? Kisa ameenda kwa fulani, na alivyofika kwa fulani akakuta kitu kadha wa kadha wa kadha. Sambamba na hivyo, mwanamke sifa yake ni qinaya, kutosheka. Wanazuoni sema alqana'u kanzun la yafna. Sayyida Fatima binti yake Mtume alikuwa akibaki na njaa na mumewe mpaka macho yake yakawa yanaingia ndani, lakini alikuwa ni mwenye kutosheka. Unajua kwa nini mkeo anashindwa kutosheka? Kwa sababu umekosea kule kule katika kuoa. Wewe una jazba ya akhira, umeenda kumchukua mwenzio hamfanani, ana jazba ya dunia, hamwezi mkaenda sawa. Bwana Mtume kuna kipindi aliishiwa na wakeze 9. Aisha mwenyewe anasema tulikuwa tunakula vyeusi viwili, maji na kokwa ya tende. Kuna alomsema Mtume, we kazi yako kuoa, unaona huna kitu anasema hakuna hata mmoja, na wote waliridhia, hakuna manunguniko. Kwa sababu gani? Jazba yao ilikuwa moja, fikra yao ilikuwa moja, target yao ilikuwa moja, msimamo wao ulikuwa mmoja, jazba yao ilikuwa moja, kuitafuta akhira wasaya, na wakaiendea mbio hiyo akhira. Sasa we mbio zako za kiakhira unaenda kubeba beba tu, utapata mtihani wa hali ya juu sana. Leo lazima tupate kitu kamili muhimu sana. Tumepupia pupia kuoa, tumeharibikiwa sana Waislamu. Wengine kuna mashekhe kazi yao kuwasilimisha wanawake wa Kikristo halafu aoe. Haikatazi mwanamke wa Kikristo akasilimu ukamuoa kwa ushauri, kwa sababu Qur'ani kuna mambo imeyakataza. Ni haramu ndani ya Suratu Baqara mwanaume wa Kiislamu muumini Kwenda kumuoa mwanamke muashirati mzinzi, au mwanamke mwema kuolewa na mwanaume muashirati. Kwa msimamo wa Qur'ani, hurrima dhalika ala almu'minin, hilo limekataza. Labda yule mwanamke atubie kidhati mpaka watu wasema ih, hatukutegemea mwanamke huyu hivi sasa kawa hivi. Akitubia na akarudi kwa Mola wake, unaweza ukamuoa. Lakini juzi alikuwa hawara wa fulani wameachana, na wewe unakwenda kubeba, utapata mtihani. Uislamu umekukataza. Mwingine sasa anaenda kumsilimisha mwanamke wa Kikristo amuoe, sio tatizo. Akisilimu ukimuoa ni vizuri, na saa nyingine anaweza akasilimu mwanamke akawa na msimamo kuliko hawa dada zetu, lakini kwa ushauri usifanye hivyo, kwa sababu huyu atakusumbua. Mambo ya hijabu kwake mageni, bora umchukue huyu Fatima Amina. Hata ukimwambia Ramadhani nzima unatembea kichwa wazi unakula, ana ile asili, lakini huyu kidogo atakusumbua. Alafu unajua sababu ya kumuoa ni nini? Ulipita sehemu ya mgahawa ukamkuta Salome, ukamkuta Janeti yule, baada ya pale ukaanza, mimi naona bora usilimu ni kuuoe. Sasa sijui ushekhe wa kusilimisha watu waoe umeanzia lini ushekhe huu? Hapo unatafuta matatizo. Mwanamke mwingine ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya Haddaq anaitwa Mutabahia. Mwanamke mutabahi hiya almar'atu allati tatafakhar ala akhwatiha, ni mwanamke ambaye anapenda maringo na kujifaharisha mbele ya dada zake kutokamana na yale maisha yake. Angalia mambo yake. Angalieni, mimi navaa pete za dhahabu mpaka vidole gumba vya miguu. Mimi fikiri navaa baibui za hapa Kariakoo Dar es Salaam, kutoka Dubai naagizwa. Usione maneno hayo, anamkosti sana mume wake mwanamke huyu. Akiona jirani ana upande wa kanga, mutabahi naye anakitaka kitenge kile. Akiona fulani kanunua dressing table, naye analitafuta dressing table, analitaka. Anamkosti mume mwenyewe maskini mpaka anaiba, anahangaika kwa sababu mutabahi kila siku, na mara nyingine akatoa vitu ndani kama wana uwezo, chukua na kusaidia. Ni ile kujifaharisha na ria. Haya maradhi pia yapo upande wa kina mama na kina baba pia. Mwanamke mwingine ambaye ni mbaya ni mwanamke anaitwa al-ahira. Huyu mwanamke hafai, wanasema ni mwanamke ambaye la taruddu yadi lamis, harudishi mkono wa anayemuita. Ni mwanamke mwashirati, akikonyezwa kidogo anageuka, akiitwa anakwenda. Huyo hakufai. Alhurra tamutu juan wala takul bithadiyaiha. Mwanamke wa Kiislamu wallahi anakubali kufa njaa, afe kabisa njaa alokuwa huru, lakini hawezi kula kupitia matiti yake. Unamkuta mwanamke leo mwili kaugawa, yuko mwanaume kazi yake wa saluni kichwani, yuko kwa ajili ya madira, yuko mwingine kwa ajili ya kutengeza kucha na wavocha pia. Mwili huo mmoja una wanaume wangapi? Hii ni tabia ambayo haifai sana, inatakiwa irekebishwe. Mwanamke mwingine anaitwa Albarraq. Albarraq tabia yake mbaya, sijui ni mke wangu, sijui ni mke wako, ni mwanamke ambaye hajirembi na kujisafisha na kujitengeza mbele ya mumewe. Huyu hujisafisha na kujikwatua akiwa anakwenda harusini, kwenye vikao. Pale nyumbani hukaa na maguoguo ya deki, mchafu mchafu. Siku hizo kuna mmoja kati ya mashekhe mke wake alikuwa na tatizo hili, hasa azae ndo kabisa. Mwanamke anayejitambua akiingia mume humwacha mtoto, humshughulikia mume. Mwanamke anayejitambua humsindikiza mume mpaka stendi. Hawa ndugu zetu wa China tokea zama za Mtume wagumu sana kusilimu, na wengine hawana dini hii ya Kiislamu, lakini hufanya mambo ya Kiislamu. Familia ya Kichina, baba akienda kazini wanamtoa, wanamsindikiza mpaka stendi, anachukua watoto wake wote, kisha humwombea maneno mazuri, wakiitakidi ni dua. Bwana Kariakoo huko, Simba za umji magari, bado tunakupenda baba, nenda salama, tunakuombea urudi salama. Haya, mwambieni baba baye.
Wewe unaagwa, unaaga wewe. Haya basi mimi natoka. Ah bwana, si utoke, alitoka babangu mzazi, tushaenda kumzika, sembuse wewe, toka uende zako bwana. Hicho kinatoka haraka haraka mbio. Bwana unaaga, una nauli, nenda. Halafu mwanamke wa Kiislamu pia mumeo akirudi, tabia yake ya mwanzo ni kumpokea mzigo, sio mzigo. Ulama wanasema hata kama amebeba kalamu, mume wangu naomba nikupokee. Wewe unaingia nyumbani unamkuta mke wako mpenzi anasukwa na shoga yake, mpaka yule shoga ndo anatetemeka. Shoga, mmeo huyo, asikushughulishe, anaendelea, asikushughulishe. Na wewe ukipita hodi, luka bwana, pita bwana, Wanapata fedheha ya hali ya juu. Na imefanyika research Waislamu, imefanyika research wale kina mama waasherati wanaojiuza, tumeelewa sawa? Kina mama waasherati wanaojiuza, research iliyofanyika, wateja wao wakubwa ni waume za watu, kwa sababu mwanamke malaya ana advertise, ana introduction, anajua kumpokea yule mume wa mtu akambeba na atakufanya vibaya. Kwa hiyo na wanaume wanataka utulivu, wanaume hawataki maneno ya kisirani. Umaskini na maudhi vinafanana vitu kama hivi. Nimetoka kazini na stress nyingi sana, nikirudi hapa tena yanaanza mashtaka na matatizo na vurugu. Mwanamke wa Kiislamu hana tabia hii. Sasa shekhe akaenda kumshtakia shekhe mwenziwe, huyu mke wangu vipi? Akiwa na harusi zile nguo nilizomnunulia ndo avaa apendeza, aenda watu kumuona, lakini nikirudi nyumbani hachungi maudhi ya ainaya, macho yangu yatatizama wapi, wala hachungi pua yangu, jasho linamnuka kweli kweli. Nikirudi pale hovyo, sio hovyo, mpaka kile chumba cha kulala mtoto kakojorea tokea shuka ya juzi imetupwa mvunguni, uchafu wa hali ya juu, nyumba chafu, hajui kujitengeneza mwanamke huyu. Akapewa ushauri na shekhe mwenzi wake, akaufanyia kazi. Siku hiyo mke wake akamwambia, mume wangu, leo la asiri inshallah nitaenda harusini. Akamwambia sawa, ukishafika ule muda chukua ruhusa uende. Ule muda ulivyofika, kavaa, kaoga, kapendeza, hata awe na sura kama kobe utampenda vile alivyo. Akamwambia zauji, haya mimi. Yule bwana akamtania, e bwana, ndo wewe au nimesingiziwa? Wewe ndo mke wangu au? Akamwambia kwa nini? Kumbe na mimi nina kifaa namna hii, kumbe nina mwanamke mzuri akijiremba. Sasa mi leo sikubali, mke wangu, leo harusi yako itakuwa humu humu ndani leo, ukae nikutizame mpaka nishibe, wallahi ladhim. Ambia acha maskhara, muda huu. Ambia hakuna cha muda wallahi. Ukitaka kwenda harusini kavue hizo nguo, kavaa yale yale maguo ya deki, nenda harusini, usipande kunifanya mimi mpumbavu wa kiasi hichi. Mwanamke akasema usinitibue, nitaondoka sasa hivi kwetu. Akaambia mlango mweupe unenda sasa hivi. Kaondoka kweli. Alipofika kule nyumbani, mama yake kampokea, anamtia kibri, hujaua mtu, chumba kilikuwa kinakusubiri, achana naye, ingia hapa. Huu ni udhaifu wa hali ya juu. Ndio pale Mtume asema farfar bidhati dini tarbati yadaka, ukitafuta sehemu yenye dini mikono yako itapoa. Jamaa, baba mkwe ana dini na anaisimamia familia. Kurudi salamu za mwanzo hakutaka kuhoji, akauliza mbona huyu yuko hapa? Angalia baba waadilifu, huyu yuko hapa vipi? Ambia sasa unashangaa nini, si kwao? Ambia a, wamesahau nilipeana bai'a mkono na mkwe nikamkabidhi, sina taarifa ya kumpokea mke wa mtu, yukoje hapa? Na wewe itakiwa uulize hivyo. Mama asema siwe mkorofi wake. Ambia unamuita mkorofi mkwe? Sasa kama akamkorofisha ndo kakimbilia hapa, kama amemkorofisha hana pa kukimbilia mpaka aje hapa. Mama, fungasha virago vyako, nenda kwa mumeo sasa hivi. Mama kapanda juu, haondoki, asikimbilie hapa, akimbilie wapi? Na hapa ndo kwao, ataondoka. Ambia nakwambia haondoki.
Basi baba akasema hamna tatizo, mwache abaki kwa sababu hapa ndo kwao, anabaki hapa kwa sababu ni kwao, lakini na wewe mama mtu si una kwenu? Sasa wewe nenda kwenu, yeye mwache kwao hapa. Ambia nenda kwako kwa mume wako, usimvunjie ndoa yangu saa hizi. Hivi ndio inavyotakiwa hivi. Albarraq, Albarraq. Lakini pia saa nyingine wanawachuoni wanasema sisi wanaume ndio tunasababisha yule mwanamke barraq, tunamtengeza sisi, kwa sababu mwanamke sifa yake pia anataka kusifiwa kila saa. Hili kwetu tunaona haramu. Mama Aisha alipewa jina la Bwana Mtume akaitwa Humaira, mweupe mzuri. Hili ni jina la kuongeza mapenzi. Lakini jambo la pili, si tunaita Aisha tu, Mtume akalikatiza akawaita ya Aish, yani ile kimapenzi ya Aish. Na wewe hebu jaribu, japo kizungu hujasoma, lakini ita sit, sijui my dear. Jaribu tunga tunga, uliza kwa watu, mke wangu nimpe jina gani? Ah, mimi namuita Ishq, my asal. Wana majina wao, mpambe. Akivaa nguo nzuri mke wako, mpe sifa. Akienda kuleta sijui maji au kitu gani kule, anakuletea mke wangu umependeza kweli, basi ngoja nikalete kijiko. Kajifanya kasahau, wallahi hajasahau, ataka nawe angalau uone, na wewe ukiwa unasema mashaallah. Kuna bwana mmoja mke wake kapita mbele yake, ambia kaifa tarani ya zauji, mme wangu unanionaje nilivyopendeza? Akiwa darweshi anafanya tasbih, ambia hapa hamna cha kuonana, hapa ibada tu hapa. Araki kalkirdi fauka shajara, mimi nakuona kama ngedere juu tu juu ya miti tu, nikuone kitu gani? Kwani ukimwambia we hata ni kama jua, unagharamika nini ndugu yangu Muislamu? Kwa hiyo si jambo zuri. Mwanamke mwingine anaitwa Annashiz. Qur'ani inasema allati takhafu nushuzahun, ni mwanamke ambaye anaanza kutoka kwenye control ya mumewe. Ukisema hakusikii. Sasa hawa itakiwa wapewe nasaha wanawake hawa. Kwa hiyo Waislamu, kila mmoja ajitahidi kukaa vizuri na mke wake na ajue ni furaha yake. Lakini la mwisho ninalolimalizia, alafu niseme jambo zito la mwisho ni hivi: lazima muelewe, mwanamke na mwanaume wakikutana wakiishi, kila mmoja anakuja na mkataba wake. Lakini mara nyingi mwanamke ikisimama yote ile mikataba ndani ya nyumba hawezi kuelewana hawa, ila mara nyingi mwanamke ndo anavunja mkataba wake na anafuata mkataba wa mume wake. Kwa hiyo ukimjenga mkeo katika hali ya kimapenzi na furaha, atazoea. Leo kuna baadhi ya wanawake hawajui hata starehe ya hilo tendo la ndoa kutokamana na mume wake vile alivyo, hawajui chochote, ni mtihani wa hali ya juu, na inafikia stage mpaka anashindwa kuwa na taa pamoja na wewe mume wake mpenzi. Kwa hiyo masala ya ndoa ni kitu muhimu sana ikhwa, kila mmoja aliyokuwa na mkewe amtunze. Wanasema ukisema ndoa kwa Kiswahili, ndoa ni herufi tano tu. Kuna D, si ndio hivi? Alafu kuna O. Kwanza kuna N, si ndio? Alafu kuna D, kuna O na A, si ndio hivyo jamani? Ndoa, jambo la mwanzo ni N, ndio hiyo ndoa yenyewe. Sasa ile ndoa ile herufi inakuja ni D, usipoichunga inaingia doa. N ndoa, halafu usipoichunga inakuja D, inaingia doa. Ndoa inahitaji kuchungwa. Halafu herufi inayofuata nini? O. Unajua maana ya O inafanyaje? Kwambia O chuma chengine hapo hamna kitu hapa. O bwana. Na hii ndo halali wanaoichukia kina mama. Kina mama fanya yote, sio kumwongezea mke. Siku hizo kuna mmoja kati ya kina mama, alifikia steji, ni mwalimu mkubwa alima, anasomesha wenziwe, lakini alikuwa hajaolewa. Wenziwe akamwambia, ah, mwalimu fanya mpango basi na wewe uolewe at least.
Akasema niombeeni dua, tutakuja kuolewa insha Allah. Siku kaingia akaonekana ana furaha, akajiremba. Ambia mbona unafurahi? Ambia yani dua zenu hazijachelewa. Yani jana mlivyoniombea tu alhamdulillah, na mimi nimepata. Mabruka mabruka, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Hivi ndio inavyotakiwa bwana. We ustadha hujaolewa bwana. Naye akasifu, lakini nimempata mume kigogo, mume kweli kweli madhubuti. Mnajua mume alionipata? Akasema hatumjui. Akasema wanafunzi wangu, maana wanafunzi wake walikuwa wameolewa, ni mmoja kati ya waume zenu kaniongeza mimi mkewe wa pili. Ikasikika inna lillahi. We ustadhi, ustadha una akili au hauna? Ambia mbona mmepoteza furaha? Ambia sio furaha. Kila mmoja akaanza, yule mme wangu yale macho ya jana hajaoa yule, sio kama kaoa yule. Akasema tunaomba utujitajie, si tushakuchoka, kumbe ustadha hata wenyewe ndio uko hivi. Umemuoa nani? Akasema nitakutajieni. Wallahi hata kama umetusomesha ukinitajia kama ni mimi nakupiga mwalimu, lazima tutapigana. Akasema siogopi, nitataja. Kila mmoja kesho aliletee shilingi 3,000. Halafu aziweke kwenye benchi lake lile. Halafu insha Allah nitachukua pesa ya mmoja baada ya mwingine. Ukiona hela yako sijachukua, ujue mimi na wewe ni mke mwenza, nimekustahi. Hata yule mtoro wa darasa siku hiyo alifika, lazima tukatolewe wasiwasi. Basi katika hali ile ikafikia steji akaanza kwenda, watu wameziweka fedha, hata salamu siku hiyo hakupata. Basi kila mmoja kanuna kweli kweli, anaanza kuja kuchukua fedha sasa. Akitaka kuchukua basi mtu anatuna, basi akiichukua ile pesa pumzi inashuka, alhamdulillah. Akija pengine ataka kubeba ile fedha, subhanallah. Lakini mwisho akachukua hela za wote, hajaacha hata hela ya mtu mmoja. Wakakosa, anza kukosa raha, mbona unatuchanganya hatukuelewi, lakini wewe. Akasema niombeeni dua, kumbe nyie ni wabaya bwana, lakini niombeeni dua, mi bado sijaolewa, nimefanya ujanja tu, si mnakumbuka tuna ujenzi wa chuo chetu hapa, nakwambieni mlete hela, hamleti. Nimetumia ujanja. Hata ungetuagiza 10,000 10,000, wewe ndio mwalimu madhubuti sasa.
يرغما لمن جاد به وكفر. واشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسي، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضم، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.